Kuna wachezaji huwa wanaibuka ghafla na kufanya kazi nzuri ama kuonyesha kiwango kizuri cha mchezo, lakini baada ya muda mfupi tu wanatoweka na mashabiki wanabaki wanajiuliza alipotelea wapi, alipotelea wapi, alipotelea wapi? Basi leo katika Sports AM ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, nimemwalika mchezaji wa aina hiyo ambaye yeye aliibuka katika klabu ya Sigara ya Dar es Salaam mwaka 1989 akiwasha kwelikweli kama kiungo wa ulinzi pale, akionyesha kiwango kizuri mno katika msimu wa ligi kuu wa mwaka 1989 Dar es Salaam Young Africans wakiwa mabingwa, Sigara ikifanya vizuri kabisa katika msimu huo, lakini baada ya msimu wa mwaka 1990 akapotea katika ramani ya soka ya Tanzania, na baadhi ya mashabiki wakawa wanajiuliza mtaani, alipotelea wapi, alipotelea wapi? Pamoja na swali hilo na pia kutaka kujua kwa nini alicheza soka kwa muda mrefu, kwa muda mfupi mno, nimemwalika hapa kiungo huyo wa zamani wa ulinzi wa klabu ya Sigara na baadhi ya klabu za Dar es Salaam ikiwemo Superstar Ombi Mwambungu aje kutuambia kwa nini aliibuka katika soka ya Tanzania na baada ya muda mfupi akatoweka. Jina langu ni Mahamoud Bin Zubeiry na show inaitwa Sports AM. Tuko nawe kuanzia saa 2 hii na ushei mpaka saa 4 kasoro kasoro hivi. Ombi, habari za asubuhi.
Nzuri sana. Nzuri sana.
Uliibuka kwenye klabu ya Sigara msimu wa 89 na 90.
Ndio.
Watu wakaona midfield wa ulinzi mzuri katika kikosi ambacho kina mseto mzuri wa Sigara ya Dar es Salaam. Kwanza tungependa kujua chimbuko lako kisoka kwa muktasari sana, tangu unazaliwa pale Mbeya, Majengo, si ndio?
Majengo. Yeah.
Wazazi wako wewe walikuwa akina nani na wanajishughulisha na nini?
Mimi wazazi wangu alikuwa bahati mbaya wametangulia mbele ya haki. Mzee wangu alikuwa mzee Azi Daniel Mwambungu na mama alikuwa Monica Mwambungu.
Walikuwa wanafanya shughuli gani?
Mzee alikuwa anafanya kazi ilikuwa Kosata. Kosata
Ni nini hiyo Kosata?
Walikuwa na maduka, walikuwa na maduka. Maduka ilikuwa chini ya wakati ule nadhani ilikuwa kwa wakati wa Nuta nadhani. Kwa wakati wa Nuta. Sasa mzee ndio alikuwa kitengo kile. Kwa hiyo mzee alikuwa anahamishwa hamishwa, lakini 69 ndo nakumbuka mimi ndo nilianza shule hapo Uhuru Mchanganyiko. Na ndio soka kwa kweli sijui inakwenda vizuri. Soka jinsi nilivyoanza kwa wakati ule ni tofauti sana sasa hivi. Zamani kulikuwa kama kuna street academy.
Tujaribu kuzungumza kuhusu wewe chimbuko lako. Pale Mbeya wazazi wako, baba alikuwa anafanya kazi, ilikuwa ni ile ni part ya shirikisho la wafanyakazi.
Shirikisho la wafanyakazi.
Baadaye Juwata, baadaye O2.
Juwata, O2, lakini mzee yeye baada ya pale alikuja kuajiliwa kuna hii kampuni ya National Haulage, lakini tulitoka hapa kwanza alipelekwa Mtwara, toka Mtwara akapelekwa Tanga.
Sawa. Sawa. Na mama naye alikuwa anajishughulisha na nini?
Mama kuna wakati aliajiriwa Tanita, kati kiwanda cha kubangua korosho. Miaka 70 hiyo.
Sawa. Na wewe ulianzia shule hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Na ndio ulipoanza kucheza timu za watoto. Timu yako ya kwanza kabisa ya watoto cha ndimu ile ipi?
Timu yangu ya kwanza ilikuwa Ilala Kota. Jina ni Ilala Kota.
Mission Kota.
Ilala Kota. Nakumbuka hiyo timu tulikuwa tumecheza hata mpaka na Nicodemus Njoole.
Ndio.
Ilala Kota. Ndio ilipoanza. Sasa kipindi cha zamani najua Jangwani kulikuwa na viwanja vingi sana. Na viwanja mtaani vilikuwa vingi. Sasa utakuta huku mtaani tulikuwa ile kuna uwezo, tulikuwa watu tunashindana danadana, tobobaya, kulikuwa na michezo mingi sana ya mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukaenda mpaka ukafika Msimbazi Rovers.
Msimbazi Rover.
Nilicheza kule na kina Kimo, kina Demoso.
Ukasogea sogea ukaenda Superstar.
Bahati nzuri nilipotoka Msimbazi Rova nilikuwa nasoma Tambaza. Sasa katika kusoma Tambaza, bahati nzuri nilifanya vizuri shuleni, kwa hiyo nikachaguliwa kwenda Shinyanga. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 2 yote hiyo cha high school sikuwa nacheza mpira, isipokuwa nilipokuwa Shinyanga nilichaguliwa timu ya mkoa wa vijana ambao tulikwenda Musoma, niliwakilisha, na bahati mbaya tulitolewa, na moja niliyechangia kutolewa ni mimi, nilikosa penalty katika dakika 90.
Taifa Cup hiyo.
Ilikuwa kombe la vijana. Kombe la vijana. Ya, na nilipotoka kule tukaja baada ya kumaliza shule Shinyanga Shaikom, kaja JKT kwa mujibu wa sheria Iringa Mafinga. Napo nimecheza soka pale, nikachaguliwa timu ya mkoa. Sijui kwa inaitwaje. Nimecheza nayo Taifa Cup, lakini ilikuwa 82.
Taifa Cup. Mwaka gani umecheza? Ilifanyika wapi?
Zamani walikuwa wanafanya, tulicheza na Mbeya. Mechi ya kwanza tulicheza Mbeya, mechi ya pili tukaja cheza Iringa. Walitutoa Mbeya.
Sawa sawa.
Yeah.
Na Superstar pale ulikuwa na kina nani? Maana ile timu ilikuwa inachukua pia na wachezaji ambao wameshuka kutoka timu za ligi kuu kama sikosei.
Superstar hiyo ni kipindi cha mwisho mwisho. Mimi naondoka, nadhani kwa season ya mwisho ndio Sigara walichukua wachezaji wa kina Kinye, Charles Boniface, marehemu nani Juma Mkambi, Hamis Kinye, lakini tulikuwa na wachezaji hasa Superstar. Na nadhani ilikuwa sijui miaka gani ile, ilikuwa kuanzia 83 hivi.
Sawa, nataka kujua namna ambavyo ulifika timu ya Sigara.
Timu ya Sigara bahati nzuri kulikuwa sijui kuna yaliandaliwa mashindano gani, tunakumbuka tulicheza mechi mbili na Sigara. Sasa zile mechi ndio Sigara waliniona mimi pale Karume nikiwa Superstar.
Wewe ulikuwa timu gani? Okay.
Sasa zile mechi nilicheza kwa kiwango kikubwa sana. Kiasi kwamba mabosi wa Sigara wakaja wakanifuata. Nakumbuka alikuja mzee Abdalla Hemedi na William Salum, ambao mmoja alikuwa katibu na mwingine alikuwa mwenyekiti. Wakanifuata, waambia wewe bwana, hapo Superstar iko unacheza mpira katika mazingira gani? Kuna mishahara unapata au nini? Waambia bwana, njoo kwetu huku Sigara tutakupa ajira. Ya, basi ndio kisa cha mimi cha kwenda Sigara.
Na kocha gani ambaye alikupokea pale Sigara?
Badi Sale.
Marehemu Badi Saleh, fundi wa mpira wakati wake.
Marehemu Badi Sale.
Okay. Ulisajiliwa kama kiungo wa ulinzi ama wakati huo ulikuwa unacheza nafasi tofauti?
Kwa kweli kufuatana na hali niliyoikuta pale, nilikuta Sigara wameondokewa na wachezaji watatu. Aliondoka Mwidini Siso, aliondoka Adolf Kondo na aliondoka Selemani Mkati. Sasa mimi nilienda Sigara kama replacement hasa ya Hamis Kondo.
Na ulikuwa yani wewe walikusajili kama baada ya kuona unacheza nafasi gani wao Sigara au wazee waliokuona wa Sigara?
Waliniona nikicheza mlinzi half back 4 wakati ule namba 4.
Namba 4. Aha. Kwa ulikwenda kwa ajili ya kumreplace Adolf Kondo center back.
Adolf Kondo.
Ikawaje uka turn kuwa defensive midfield?
Sasa kipindi kile nilipokelewa na nani Badi Sale, lakini Sigara katika kuimarisha benchi la ufundi walimwongeza mzee marehemu Magram.
Mansur Magam ndio.
Magram, ndio kwa bahati nzuri kwa miaka yangu yote miwili ambayo nimecheza Sigara pale ndio alikuwa mwalimu mkubwa Mansur Magram. Sasa Magram katika system yake ya uchezaji nambari 4 na nambari 6 walikuwa na majukumu karibu ni sawa.
4 na 6, huyu anashughulika na nambari 9 na huyu mwingine anashughulika na nambari 10. Kwa hiyo hata uchezaji wao walikuwa wavuki mstari wa kati. Ni wachezaji yani kama zone yao ni hii ya nyuma tu.
Aha, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ukapewa jukumu la kuwa namba 6.
Namba 6.
Lakini
Lakini namba 6 yenyewe kama namba 4.
Okay.
Yeah. Lakini nilidumu hiyo muda na ilikuwa inategemea na mechi gani. Lakini mwisho kabisa nikuja kumalizia nambari 8. Kaja kucheza nambari 8.
Ndio.
Na ndio game mbili za mwisho ambazo nilicheza Sigara, nilicheza nambari 8.
Sawa. Na pale Sigara baada tu ya kusajiliwa, mechi yako ya kwanza ya ligi kucheza unaikumbuka?
Tulicheza, mimi nakumbuka mechi ya pili tulicheza Arusha na Ndovu.
Na timu gani? Na Ndovu. Ilikuwaje siku hiyo? Mechi yako ya kwanza ligi kuu ulikuwa unaisikia tu hii ndo Super League sasa ya wachezaji wakubwa, ina maana unaingia kwenye rekodi ya wachezaji wakubwa. Ilikuwaje hiyo siku kwako wewe?
Kwa kweli ilikuwa ni kama siku ya kawaida kabisa kama mechi zingine tu, kwa sababu bahati nzuri zamani tulikuwa na michezo mingi, tulikuwa na vikombe vingi, utakuta vilikuwa vinashirikisha wachezaji wakubwa wote ambao unakuja kucheza nao, kama hiyo nilikutana nao kwenye Ndovu, akina Misigaga, wakina nani wote tulishakutana nao kwenye tulishakutana kwenye Shimiwi, tulishakutana kwenye, kulikuwa na kombe moja Mwananyamala ilikuwa inaitwa Lucky Rangers.
Shimiwi.
Sasa Lucky Rangers ile mimi nilikuwa nashiriki Lucky Rangers kama mchezaji wa timu ya Entebbe Warriors. Ilikuwa timu moja ilikuwa Magomeni. Ilikuwa tunachukua wachezaji wote tu, wakina Musa Kiweru, wakina Misigaga, wakina Mogela. Kwa hiyo mimi kitendo cha kucheza Super League haikuwa ile
Haikutia ubaridi. Okay, na performance yako ilikuwaje kwa ujumla siku ile, kwa labda kwa tathmini ya mwalimu, wachezaji wenzako, bwana leo ndo umeanza lakini umecheza hivi na hivi, walisemaje?
Kwa kweli ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana.
Sawa sawa.
Na
Okay, na kwa ujumla katika misimu yako miwili ya kuwa pale Sigara, ni mechi ipi ambayo wewe ulicheza hautaweza kuisahau kwenye kumbukumbu zako kwa sababu yoyote ile, kwamba hii mechi ilikuwa na mvuto wa kipekee wa namna gani, ama ilikuwa ina makashikashi ya aina gani na huwezi kusahau?
Ilikuwa ni mechi na Yanga.
Mwaka gani?
Ilikuwa si 89, wakati huo marehemu Saidi Mwamba Kizota yupo katika top form.
Na ndo anaingia ingia 88, 89.
Sasa siku hiyo mwalimu Mansur Maglam alikuja kambini na furaha ajabu, akaingia vyumbani, kwa sababu si kambi yetu ilikuwa pale pale Sigara.
Ndio, ndio.
Akaingia vyumbani na furaha kabisa, rusha masufuria, ambia wamekwisha. Basi kikawaida Mansur Maglam alikuwa anapita anawasalimia wachezaji wake wote. Baadaye kabla ya mechi Maglam alikuwa na utaratibu wa kutuita na kuwa na ubao pale, na kila mchezaji anaelezwa siku hiyo majukumu yake.
Majukumu yake.
Kwa hiyo mimi siku hiyo alinipa jukumu la kucheza na Saidi Mwamba Kizota, kwa sababu kwa wakati ule Yanga ikicheza Yanga, mtu ambaye alikuwa anaifanya Yanga icheze alikuwa Saidi Mwamba Kizota. Sasa mwalimu aliliona hilo, akaona akithibitiwa tu Kizota basi Yanga imekufa.
Imekufa.
Kwa hiyo hilo jukumu akanipa mimi kwamba huyu bwana asionekane.
Asitembee.
Kwa hiyo na mimi jukumu nililifanya, yani nilitekeleza kwa 100%. Na maana hata mtu yoyote aliyekuja kwenye gemu ile hawezi akaikataa hiyo. Nilimdhibiti, yani hakuonekana yule bwana kabisa.
Sasa Obi Saidi alikuwa, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, Saidi Nasoro Yusuf Mwamba Kizota.
Yeah.
Alikuwa kwanza kistaarabu, kwanza alikuwa fundi sana.
Sana.
Na hauwezi 100% kumdhibiti. Na ikitokea hivyo alikuwa na maarifa ya ziada, alikuwa anajua mpira wa kiuni. Hebu niambie ilikuwaje? Alikushinda kwenye maarifa yote hata mambo ya kiuni kidogo?
Kwa mambo ya kiuni kidogo, sasa mimi nimecheza mpira mjini. Mambo ya kiuni kwa kweli asingeweza. Alifanya kweli, alichukua kadi ya njano.
Alifanyaje?
Yani kusema kweli sikumpa hata nafasi ya kucheza. Katika uchezaji wangu mimi, kitu kikubwa nilichokuwa nacho mimi, nilikuwa na timing nzuri sana. Nilikuwa na timing nzuri sana.
Hiyo kadi ya njano alifanya nini akapewa akaonyeshwa kadi ya njano?
Alinipiga kiwiko. Alinipiga kiwiko.
Ile ni mzabi sukusuku. Pumzika kwa amani bwana, Mwenyezi Mungu bwana. Hali zinameza watu bwana.
Maana alinipiga kiwiko.
Ehe, alikupa. Hiyo ilikuwa silaha yake kubwa hiyo. Alafu akishuka anashuka na tabasamu lake na mwanya, mashallah.
Alinipiga kiwiko. Sana kwa mtu mmoja gentleman sana. Mungu amlaze.
End of the day alikuwa na respect za mpira, alikupongeza.
Sana sana sana.
Mechi ilishaje lakini mlipigwa?
Tuliwafunga 1-0.
Mliwafunga. Nani alifunga goli lenu?
Goli letu
Gebo Peter.
nadhani sio ilikuwa Gebo Peter. Maana mi kumbukumbu kidogo, lakini tuliwafunga.
Si ule msimu Yanga anakuwa bingwa ni Gebo. Ilikuwa mechi ya marudiano alafu ile ya marudiano.
Tuliwafunga 1-0.
Kwa mpira mlizidiwa. Yanga ndo alicheza mpira.
Hapana.
Nakumbuka hiyo mechi. Hiyo mechi nakumbuka.
Unakumbuka?
Nyinyi mliingia, mlicheza, mliingia ukindava na mlifanikiwa. Yaani nyinyi kwanza mlikaa kwenye nusu yenu. Kule akabaki mbakia Gebo. Kwa mka mnapiga counter na system yake ile magram ile ya V, mpira unatoka huku na kwenda huku, Gebo anachomokea katikati na ndivyo alivyokuja kuwapita pale walinzi wa Yanga. Ni kweli hiyo mechi sasa nimeikumbuka.
Ni kweli. Umeikumbuka? Lakini kwa kusema kweli siku hiyo nilimdhibiti sana yule bwana. Nilimdhibiti kweli kweli.
Sawa sawa. Okay, hongera sana kwa kazi nzuri.
Yeah.
Sasa nataka unikumbushe kikosi cha Sigara kwenye hiyo mechi sasa kilivyokuwa.
Golini alikuwa Joseph Katuba, beki mbili alikuwa Kasongo Asumani, nambari 3 alikuwa Zizi Nyoni Njala Mbaya.
Njala mbaya.
Nambari 4 alikuwa nani? Alikuwa nani huyu? Peter Lucas.
Peter Lucas.
Nambari 5 alikuwa Selemani Pembe.
Selemani Pembe.
Namba 6 nilicheza mimi. Namba 7 nani alicheza? Ladislaus Shawa.
Ladislaus Shawa.
Namba 8 alikuwa Maskat Saidi. Namba 9 Gebo Peter. Namba 10 alikuwa Julius Mwakatika. Na 11 alikuwa Shabani Anania.
Shabani Anania.
Yeah.
Sawa sawa. Na pasi ya goli la Gebo alitoa Shabani Anania.
Shabani Anania. Yeah.
Amazing. Lakini unajua Yanga kwa shakuwa mabingwa ile mechi. Yanga waliingia kwenye mechi yenyewe washakuwa mabingwa tayari.
Washakuwa mabingwa.
Walitoka sijui kumfunga Pamba Mwanza ndo wakawa mabingwa.
Pamba. Okay.
Kwa hiyo ile mechi ilikuwa na ilikuwa ni mechi ya mwisho ya msimu.
Ilikuwa mechi ya mwisho. Ilikuwa 89.
Ndio. Hiyo mechi maana 89 ndio hiyo mechi hiyo ndio kina Kasongo sasa wanaondoka wanakwenda Simba.
Exactly.
Na Gebo.
Na Gebo. Na nakumbuka hiyo mechi ambayo ilimchukua Kasongo kwenda Simba ilikuwa mechi na Simba. Kiukweli Simba tuliwafunga, lakini kulikuwa na yule refa mmoja alikuwa anatokea Katavi, yule alikuwa anaitwa Liaunga. Si unamkumbuka?
Musa Liaunga.
Musa Liaunga. Musa Liaunga alikataa.
Leo unatukumbusha mbali sana leo.
Musa Liaunga alikataa goli moja lilikuwa zuri sana. Ilikuwa goli ambayo tuliwafunga Simba, ilikuwa kama dakika 89 hivi. Mpira alitambaa nao Azizi Nyoni upande wa kushoto.
Kushoto.
Akaenda nao, alimpasia Mahmudu Kiumbe. Yo game ya Simba, yo Simba na Sigara.
Na Sigara.
Kiumbe alikuwa na reface goli letu. Kwa hiyo ina maana alikuwa ameangalia hivi. Basi alipopewa ile mpira Kiumbe akamgongea nani?
Akapiga U-turn.
Kasongo Asumani. Kasongo Asumani alikuwa anakuja hivi na mpira. Basi ilipigwa shuti moja kali sana, iligonga ikaingia.
Alafu karudi nje.
Iliingia golini.
Mpira ulidunda ukarudi nje, ukarudi tena uwanjani.
Uliingia ndani.
Ukarudi uwanjani.
Makata alikataa goli. Refari alikuwa Makata. Haikuwa kona, ilikuwa goal kick. Lakini mpira uliingia dakika ya 89 hivi, 89 88,
Ilikuwa dirishana nyavu ama iligonga ikarudi ndani?
Ilirudi ndani.
Si iligonga hivi kwenye nyavu ya ndani ikarudi ndani, kipa akaclear.
Lakini hakuclear. Yaani goli zaili kabisa, lakini bwana yule alikataa. Alafu tulikuwa na mkosi kweli na huyo nani, huyo, Mungu amrehemu. Huyo nani alikuwa refari Makata.
Musa Liaunga. Makata. Refa.
Refa alikuwa anatokea Tanga.
Sio tena Songea, refa mwingine Makata. Okay.
Makata ambaye alikuja kutukatalia goli vile vile tulicheza na chuo cha ushirika wapi Moshi.
Sawa sawa. Katika maisha yako yote ukicheza mpira pale Sigara, labda kumbukumbu nzuri kabisa ya kusema mpira nimeufurahia kwa sababu ya kitu hiki ni ipi? Yani kipi ambacho unajivunia kwenye kucheza kwako mpira?
Kwa kweli sio siri, mpira najivunia ndio ulionipa kazi. Sababu baada ya season mbili hizo nikawa mwajiliwa wa Sigara. Na bahati nzuri kwa sababu nilikuwa nimesoma na nilikuwa na cheti cha materials management. Kwa hiyo ikawa ni rahisi pale kunipatia ajira na nikawa kwenye kitengo cha ununuzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Sefu Mbembe, superstar wa Bongo Movie, anasema aliwahi kumuona Ombi Mwambungu akinukisha sigara akiwa na kina maarufu Yasini, 11 Star ya Msasani na Maskat Saidi. Lakini pia Big Lumole Mwatovolo anasema Ombi Mwambungu alikuwa ni mchezaji mzuri wakati wake. Adamu Agoba anasema tukutane kwenye Ndondo Cup leo, mwambie Obi aje kwenye Ndondo Cup. Lakini kuna message ilitumwa jana, bahati mbaya sikuisoma kwenye Sports AM ya jana, ilitumwa na legend Saidi Swedi Skadi. Wakati tunajadili juu ya national team tukiwa na kina Edbil Lunyamila, Adolf Richard na Dua Saidi, aliandika asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hali yako mtaalam, nimekuelewa sana, ila maoni ya wachezaji na kaka Adolf yako sawa, ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kama walivyosema. Nipo Burundi nafuatilia mtaalam Bin Zubeiry. Sports AM inatazamwa hadi Burundi. Ni habari za kujivunia sana hizi kuona yaani ndugu zetu wa kule Burundi wanatutazama. Bakari Malima Jembe Ulaya anasema msalimie mido ya mpira Ombi Mwambungu. Mustafa Hoza beki wako huyo anakuambia hatari, nimemiss sana mido.
Beki wangu,
Basi tuko naye hapa Mustafa Hoza. Bin Zubeiry, nilikuwa na kuangalia ulipokuwa unazungumza na Zamoni Mogela, Zamoni Kondo Mogela, nilifurahi, ila Golden Boy au DHL alisahau baadhi ya matukio. Mwaka 82 anasajiliwa na Simba kabla ligi daraja la kwanza Tanzania bara haijaanza, alifunga goli Simba ikicheza na Yanga katika kombe la Jengo Cup. Matokeo yalikuwa ni 1-1. Mogela alifungia Simba ikicheza na Al Ahly pale CCM Kirumba, goli la Misri lilifungwa na Mahmud El Khatibu Bibo. Mogela alisawazisha na Mtemi akafunga goli la pili mwaka 81. Aliipeleka bara fainali akimfunga mlinda mlango wa Malawi Dennis Saidi goli la tatu. Kuna picha Mogela ameruka juu na mlinzi wa Malawi Collins Tewe. Mimi ni mpenzi wa siku nyingi Abdul Mchichira, na mimi ni kuweke sawa tu mechi na El Hilali ambayo Mogela na Mtemi walifunga haikuwa mwaka 81 kama sikosei. Kwanza ilikuwa ni kombe la washindi na ilikuwa ni mwaka 86 pale CCM Kirumba jijini Mwanza. El Ahly wanapigwa goli 2-1 na Simba ikiweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuifunga timu kutoka Misri. Kaka Zuberi, kiukweli kipindi chako kwa kinatufundisha mengi juu ya mpira nchini. Mwalimu Bunda Masasi. Basi ngoja tumalizie show hapa, muda umepungua, sasa hivi ni masaa 2 tu na bado kina Mbwaduke hawajaingia, wazee wa kutiririka. Naam, Obi, kumbukumbu nzuri ni hiyo, mpira umekusaidia kupata ajira na nini na nini na nini. Lakini pia kuna tamu na chungu katika maisha yetu kwenye sekta zote. Kumbukumbu mbaya ambayo kila ukikumbuka kwa sababu ya mpira unasikitika, unajuta, wakati mwingine unajuta hata kwa nini uliamua kucheza mpira, ni ipi?
Ni kweli mpira kidogo ulinifanya nisahau kusoma. Ikawa nika concentrate sana na kusoma, na ndio kilikuwa kipindi acho mimi nilistahili hasa kwenda kusoma. Ya, sababu nilimaliza hiyo high school, kwa hiyo nitakia niende chuo kikuu.
Kwa hiyo kipindi kile na kipindi cha kwenda chuo kikuu, na mimi mpira ndio ulikuwa nacheza sana, basi nikasahau kwenda shule.
Sawa sawa.
Ya.
Ombi, unafuatilia soka ya Tanzania kwa sasa?
Si sana.
Sio sana.
Sio sana.
Kwa hata wachezaji wa sasa hivi hauwajui kabisa.
Wachezaji wa sasa hivi siwafuatilii sana.
Sawa sawa. Basi moja kwa moja tuende kwenye kumbukumbu ya picha hapa za Ombi Mwambungu. Ombi yeye baada ya kustafu amekuwa ni mtu wa kuangalia sinema zetu tu pale Azam TV na tamthilia zile za Kituruki. Ye mpira amewachia kina Masau Bwire. Tunakwenda katika picha namba 1, wako watu watatu hapo. Hebu tuambie hapo, namuona sio katika huyo.
Huyo pembeni ni Igunga. Igunga mdogo wake Rahim Lumelezi huyo.
Okay, Rahim Lumelezi. Okay, katikati Ombi mwenye mtaalamu.
Katikati ndio mimi hapo.
Hapo chini
Huyu Mahmudu Ali.
Mahmudu alikuwa timu gani?
Hii Superstar.
Superstar. Twende picha nyingine haraka haraka, muda umekimbia. Na hapo
Hiyo Superstar hiyo wapi? Arusha.
Arusha, Sheikh Amri Abeid.
Sheikh Amri Abeid. Tulikuwa tunacheza na Ndovu.
Okay.
Yeah.
Naona goalkeeper namba 1.
Hapo huyo nambari 4 hapo, bahati mbaya naye katangulia mbele ya haki. Huyo Saidi Agoshi. Huyu namba 1 hapa ni Hamis Kinye.
Hamis Kinye. Alikuwa anamalizia malizia nakumbuka.
Anamalizia malizia pale kuna Mayumba Madoola. Na huyo mwingine alikuwa wingi wetu sasa hivi kwa Sweden.
Sawa, na hapo naona ni patashika dimbani hapo.
Hii tulikuwa tunacheza na Tukuyu Stars kwa Karume hapa.
Banyambala. Uko na nani unakabana naye hapo?
Huyu Costa Costa Magoroso.
Magoroso. Sawa sawa. Twende nyingine, muda si rafiki. Ehe. Bwana, na hiyo timu gani?
Hii Superstar hiyo.
Superstar hiyo.
Superstar hiyo.
Okay.
Karume hapo.
Uwanja wa Karume. Red Jerseys.
Nadhani tulikuwa tunacheza na Pan Africa.
Hebu haraka haraka tuanze kwa huyu hapa ambaye amevaa hajavaa jezi, jina lake nani? Twende haraka haraka, huyu muda umekimbia. Umemsahau, twende mwingine. Huyu anayefuatia mchezaji.
Hassan Ali Tango.
Hassan Ali Tango anayefuatia.
Julius Tibenda.
Julius Tibenda anayefuatia. Ahmed Mwinyi Mkuu.
Hapana, huyo Sijali Kibabani.
Anayefuatia.
Mayumba Madoola.
Anayefuatia.
Jina limetoka kidogo.
Mbona umetutoa shehe? Anayefuatia.
Deo Johni. Huyo Majid Chepele.
Hapa goalkeeper.
Au nimesahau, huyu ndio captain wetu kwa Mo. Mahmoud Ali.
Mahmoud Ali. Haya, twende goalkeeper.
Huyo, nakumbuka jina lake Chabala.
Haya, mwingine.
Abdullah Masha.
Abdullah Masha mdogo wake Ahmed akicheza.
Huyo Bela.
Mwingine.
Huyo Saleh. Na chini hapo Obi.
Obi. Twende nyingine. Picha inayofuata. Na hiyo nayo Superstar.
Superstar.
Naona wengi ni wale wale. Twende nyingine.
Wale wale.
Picha inayofuata nayo Superstar pia.
Superstar vile vile.
Wengi Karume hii.
Karume hiyo.
Picha inayofuata. Tumemaliza, tuondoke. Hiyo na yenyewe Sigara hii.
Sigara hiyo, hiyo tulikuwa tunacheza na Ndovu hiyo. Arusha hiyo, Sheikh Amri Abeid hiyo.
Sheikh Amri Abeid Si mchezo. Sawa sawa.
Yeah.
Naona iko mbali kidogo. Inayofuata picha hiyo tena Superstar. Picha inayofuata.
Superstar,
Nadhani zimeisha sasa.
Yeah.
Nadhani amemaliza. Naona hapo ni wapi? Shule, Sigara wapi?
Hii ilikuwa timu yetu ya Shimiwi.
Shimiwi.
Wizara ya Elimu hiyo.
Okay, Wizara ya Elimu. Sawa sawa. Kuna mtu hapa amekuwa waziri hapo katika wote.
Amna, amna.
Sawa, ni Ombi Mwambungu huyo akitupa kumbukumbu zake wakati anasukuma ndinga zake katika timu za Superstar, lakini pamoja na Sigara ya Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia, Ombi aliibuka ndani ya muda mfupi tu, na baada ya muda huo mfupi akapotea kwenye ramani ya soka, lakini ndani ya kipindi kifupi aliacha kumbukumbu zake, na ndio hizo ambazo mmeziona.